Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndiyo, kwa mara nyingine tena tunakutana tena katika darasa zetu za kila siku ambazo tunaendelea nazo katika tiba zetu hizi tunazopeana maarifa. Nikukumbushe tena, don't forget to subscribe to and like and comment. Don't forget forever. Usisahau kusubscribe hapo na kulike na kucomment katika chaneli hii ambayo kila siku inatuletea masomo mazuri kulingana na afya zetu. Naam, leo nimekuletea somo nzuri sana. Ni somo la utabibu wa watu waliopata mitihani ya aina mbalimbali. Unayemwona hapo ni jogoo na mti unaoona hapo ni msipo. Kwa hiyo vitu hivyo viwili ndio tiba yetu ya leo itakayohusiana na tatizo tulilokuwa nalo. Ndiyo, kabla ya somo niseme jambo. Kuna jamii ya watu mbalimbali ambao wanatuzunguka katika jamii, ndugu zetu, rafiki zetu, jamaa zetu, vipenzi vyetu, wazazi wetu, wadogo zetu, kaka zetu, ambao wamepata athari mbalimbali zinazohusiana na wanaume wao, kwa maana wamepungukiwa na wanaume wao. Maanake si wanaume waliokamilika kutokana na maradhi mbalimbali yanayowasumbua katika jamii inayowazunguka. Ndiyo, tiba hii itamuhusu mtu ambaye amezaliwa akiwa ni mzima, ana nguvu zake zikiwa ziko timamu, nguvu zake zikiwa ziko sawa, lakini kulingana na maisha tunayoishi, ima kwa kupata maradhi mbalimbali kama vile kisukari, gono na maradhi mengine ya zinaa, huweza kumsababishia mtu kupungukiwa na uwezo wake wa nguvu za kiume alizokuwa nazo. Ama wengine ni ile sura ya mambo ya kishirikina, kufanyiwa ushirikina na mambo mengineyo, basi mtu pia huwezekana akapungukiwa na uwezo alio kuwa nao. Ama mtu mwingine ni yale maisha ya walioishi shule, mabwenini ama na sehemu nyinginezo, maisha ya kujichua, hilo pia linaweza likampa mtu athari na likamuondoshea, sababu hizo zikamuondoshea kabisa ule uwezo wake. Tiba hii ya leo moja kwa moja inawahusu watu ambao wamezaliwa wakiwa wazima wa afya, na imekuwa hivyo isipokuwa kwa maradhi mbalimbali ndio wamepungukiwa na uwezo ambao tunauzungumzia hapa. Chonde simzungumzie yule ambaye Mwenyezi Mungu amemtiani mapema tangu kuzaliwa kwake, hakuzaliwa akiwa ni mzima. Simzungumzie huyo. Huyo tiba yake haiko katika somo hili la leo. Namzungumzia mtu ambaye kiafya amezaliwa akiwa ni mzima, isipokuwa changamoto za mitihani na maisha aliyopitia akapatwa na tatizo la kupungukiwa na nguvu zake hizo za wanaume wake. Basi ikiwa hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu amekupa mtihani huo kwa namna moja ama nyingine, ima ya kishirikina, ima ya maradhi ambayo umepitia, ama ya kujiumiza we mwenyewe, basi hii ni tiba mujarabu nimekuletea hapo, na tumia njia hiyo, wala usiwe na shaka ndugu yangu, utapona na utapata faraja na utaweza kufurahia ndoa yako ama maisha yako ya kila siku. Toa shaka, hakika hiyo ni tiba, hakika hiyo ni haki iliyotoka kwa Mola wako mlezi. Na nikumbushe tena ndugu zangu, hii sio tiba ya mtu aende akafanyie uzinifu, hapana, sio tiba ya zinaa. Tafadhali mtupishe wale ambao mpo kinyume cha sheria, mtupishe. Hii tiba sio ya kufanyia mambo mabaya. Na huo ndio msipo kama unavyouona katika skrini yako.
Hii ni tiba ya kisheria ambayo haihitaji mambo mabaya. Hii ni tiba ya watu wenye heshima zao.
Ndiyo, ikiwa Mwenyezi Mungu amekutiani una maradhi hayo, fata utaratibu ufuatayo. Follow instruction. Utauchukua huo mti kama unavyouona hapo. Huo mti unaitwa msipo, wengine wakaita shanga za bibi, wengine wakaita mchungulia kuzimu. Basi kila mtu ili mradi ana jina la kwao kulingana na kabila lao. Lakini utauchukua huo mti kwa maana ya mizizi. Nenda katika mti huo, chimba mizizi yake, upate mizizi mingi tu, mizizi ya kutosha. Utachukua mizizi ya kutosha mti huo. Baada ya kuchukua mizizi hiyo, utaiosha vizuri mizizi hiyo. Ioshe vizuri ili uweze kuondoa mchanga uliopo, uweze kuondoa tope,
Uweze kuondoa uchafu, isugue vizuri mizizi hiyo iwe misafi kabisa.
Basi ikisha kuwa misafi kabisa, utatafuta sufuria inaweza kubeba lita 1, utaitia katika sufuria inayoweza kubeba lita 1,
utaweka maji lita 1, kisha utamchukua kuku jamii ya jogoo aliyekomaa sana.
Yaani mtafute jogoo mkubwa ambaye amekomaa vizuri, usimtafute jogoo mteke. Yaani usimtafute jogoo mchanga, tafuta jogoo hasa, jogoo mkubwa hasa, kama picha iliyotangulia hapo nyuma imeonyesha msipo, ikaonyesha na jogoo, ikaonyesha na ndimu. Kwa hivyo utamchinja jogoo wako, utamtengeneza kama anavyotengenezwa jogoo kwa ajili ya kuliwa,
na utamkatakata vizuri, utamtia katika sufuria hiyo,
katika sufuria yako, na utatia na ndimu moja ama mbili ama tatu, na utatia na chumvi kidogo. Chemsha dawa yako vizuri, chemsha dawa yako vizuri, hakikisha mboga inaiva. Mboga ikishaiva utaipua, utaweka, utasubiri ipoe. Bas hapo dawa yako itakuwa tayari imeshakamilika, na kinachofuata hapo sasa itakuwa ni matumizi ya dawa yako. Dawa yako itakuwa tayari imeshakamilika, unatakiwa sasa uende katika matumizi. Matumizi, utamla kuku huyo ama utakula mboga hiyo iliyochanganywa na mchanganyiko wa dawa yako hiyo, utakula, utamla huyo kuku. Unatakiwa ummalize ndani ya masaa 24 ya siku nzima. Kama utamtengeneza asubuhi, umle asubuhi wote ummalize, na mchuzi unywe wote umalize. Kama utamtengeneza mchana umle, ukishindwa kumtengeneza mchana, ukishindwa kummaliza, basi mle umbakishe. Lakini usisahau kutia chumvi. Usisahau kutia chumvi, tena tumia chumvi ya mawe, usitumie chumvi ya kawaida. Basi umle na ummalize wote. Ukishamla jogoo wako huyo na ukammaliza wote, basi dawa yako umeshaikamilisha. Subiri ndani ya siku 3 unaweza ukaendelea na ibada zako za kindoa. Hapo utakuwa tayari umeshakamilisha tiba, na hiyo tiba ni mujarabu, wala usiwe na shaka. Si tiba ambayo inataka kufanyiwa majaribio katika mwili wako. Hapana, hiyo sisi ni tiba yetu ya asili, huwa tunaitumia sana. Tunaitumia sana katika maisha yetu ya kawaida. Hiyo ni tiba yetu ya asili. Toa shaka ndugu yangu, tumia utaratibu huo, utakuja kunishukuru na utakuja kunipa zawadi. Tengeneza mwenyewe, nikikutengenezea mimi nitakuchaji gharama kubwa, tena kubwa sana. Kwanza nitakuchaji gharama ya jogoo. Jogoo wake kwa sababu ni mkubwa. Utashangaa jogoo shilingi 50,000 hapo. Unaweza ukashangaa jogoo hapo nakwambia 50,000 kukutafutia dawa huko na mzunguruko wangu laki. Sasa ukashangaa laki nzima inakutoka nikikuandalia mimi. Kwa hiyo tengeneza mwenyewe. Fuata utaratibu huo huo kama nilivyokuelekeza tu, wala usiwe na shida. Ukiufuata huo utaratibu ni vizuri tu, utafanikiwa. Sio lazima nikutengenezee mimi. Mimi ninachokihitaji kwenye somo langu, unatakiwa wewe usubscribe tu hapo chini, ubonyeze na kengele, basi inatosha. Kwa hivyo utamtafuta jogoo aliyekomaa, lakini pia utatafuta na chumvi ya mawe, lakini pia utachimba mizizi ya msipo kwa ajili ya kutengeneza dawa ya. Alafu msipo wenyewe ndo kama hivyo unavyouona, mizizi yake ni kama hiyo iliyopita kwenye skrini hapo. Utachanganya, utachemsha vizuri, maji lita 1 yatapungua kidogo, upate hata nusu lita, au kuku aive. Utakula hiyo supu ya huyo kuku, utakunywa na huo mchuzi, ukiweza na hiyo mizizi pia kula. Basi inshallah utakapofanya hivyo utakuwa umekamilisha zoezi, wala usiwe na shaka, utakuwa umepona. Dawa hiyo sio mchezo, tumia muda wote, utakuja kuleta mrejesho katika Facebook kule kwa DR Yakut, utaleta kule mrejesho. Ndiyo, niwatakie siku njema na nikukumbushe tena shukurani yako wewe unaotakiwa kunilipa mimi katika kukufundisha masomo tofauti tofauti ya afya yako ni wewe kusubscribe na kulike na kucomment hapo tu, wala sihitaji unitumie chochote. Nikutakie siku iliyo kwa njema. Shukrani.